Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Nipende kukaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu haya ili tuweze kunufaika kwa pamoja. Na kwa siku ya leo kuna swali ambalo tumeulizwa, watu wanataka wajue, wengi wameuliza hili swali hasa wakina mama, tunaweza tukatumia tiba gani ili kutibu tatizo la kutokwa na damu nyingi wakati wa hedhi, hali maarufu kama menorrhagia. Yaani unakuta damu inatoka nyingi sana na wengine inakuwa inatoka nzito sana. Yaani mtu anatokwa na damu kiasi kwamba anaishiwa damu mpaka anaongezwa damu na anakuwa anakosa nguvu sana. Kuna baadhi ya wakina mama wanapitia changamoto hii hapa. Sasa leo nataka nikuelekeze mimea ama tiba ambayo unaweza ukatumia kuzuia tatizo hilo. Mmea namba moja ambayo inasaidia kutokwa na damu kwa wingi sana wakati wa hedhi ni pamoja na mwarobaini, majani ya mwarobaini, yaani tunaita neem tree. Majani ya mwarobaini ni nzuri sana kwa matatizo ya uzazi kiujumla kwa wakina mama, ikiwemo kutokwa na damu nyingi, menorrhagia. Hivyo inatakiwa sasa uchukue majani 5 hadi 10 ya mwarobaini, alafu uchemshe kwenye kikombe kimoja na nusu ya maji. Ukishachemsha vizuri mpaka yapungue, yabaki kiasi cha kikombe kimoja, unagawa mara mbili. Kwa hiyo utatumia asubuhi nusu yake na jioni unamalizia nusu yake. Utatumia wakati wa hedhi, yaani ukianza tu hedhi basi anza hiyo tiba, itakusaidia sana. Na tiba namba mbili ambayo ni simple kabisa, inatakiwa uchukue ndimu ama limao kimoja, alafu unakamulia kwenye maji ya uvuguvugu ama maji ya moto glass moja, alafu unaweka asali kijiko kikubwa kimoja, asali safi, unaongezea mle, unakoroga vizuri, alafu unapata glasi yako moja asubuhi na moja jioni. Kwa hiyo ukifika asubuhi utatengeneza na jioni utatengeneza. Tiba hii utumie ndani ya siku 14 kipindi kile cha hedhi. Yaani unapoanza tu hedhi, kama una shida ya kutokwa na damu nyingi, basi anza hiyo tiba mara moja. Hii itakusaidia sana. Utaendelea nayo mpaka utakapomaliza hedhi yako ili tuweze kuangalia, ama mpaka siku 14, yani sasa na wiki mbili, basi kuna kitu utapata. Na tiba namba tatu ni pamoja na matumizi ya maharagwe mwekundu. Maharagwe mwekundu, yani red beans. Unaweza ukachukua red beans kama gramu 250 ukachemsha vizuri kabisa. Baada ya kuchemsha vizuri, unaweza ukachukua gramu 250 hadi gramu 500, sasa na nusu kilo. Unaona, chemsha vizuri kabisa. Ukishachemsha vizuri, imeiva, inatakiwa ule. Yaani ule kabisa. Unaweza ukagawa mara mbili, unaona, na unakunywa na mchuzi wake. Kwa hivyo kula kwa wingi, kula kwa wingi kila siku. Inatakiwa utumie tiba hii wiki moja kabla ya kuanza hedhi ama kabla ya kuanza kuona hedhi yako. Kwa hiyo tumia wiki moja kabla ya tukio lenyewe. Kula kwa wingi. Unaweza ukakala leo tena ukatumia kesho, ukatumia kesho kutwa. Marage mwekundu itakusaidia sana, ama red beans, katika kurekebisha hilo tatizo. Uzuri wa marage haya ni kwamba inaenda kuimarisha damu, kuweka damu kwa vizuri na kuondoa upotevu wa damu kupitia hedhi. Kwa hivyo inaenda kumaintain, inaenda kulinda damu na kuboresha damu. Kwa hiyo itakusaidia sana, pamoja na kuimarisha via vya uzazi pamoja na uterus. Lakini tiba nyingine ambayo ni nzuri sana ni pamoja na kuchukua tangawizi mbichi. Chukua tangawizi mbichi. Ukishachukua tangawizi mbichi, unaweza ukachukua usawa wa dole gumba, alafu ukatekate. Chukua na karafuu ya unga ama ambayo haijasagwa kama vijiko vikubwa viwili, alafu chukue na majani ya mchicha mwekundu ya chukua vizuri, ama mizizi yake. Lakini hata ukikosa mchicha unaweza ukatumia karafuu na tangawizi. Kwa hivyo utachemsha kwenye nusu lita ya maji. Baada ya kuchemsha kwenye nusu lita ya maji mpaka maji yapungue kidogo, utatumia glasi moja asubuhi na glasi moja jioni ndani ya siku 4 hadi 5 wakati wa hedhi. Yaani wakati hedhi inaendelea, basi unatumia hiyo tiba. Itakusaidia sana sana sana. Lakini pia unaweza ukapata hizi product. Hizi ni unga ambazo ziko tayari kutoka Erastobe Food Product ambao tayari imeshaandaliwa kwa tatizo hilo. Kwa hivyo tunaweza tukawasiliana ama kwa ushauri zaidi. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.